Sema haleluya. Sema asante Bwana Yesu, maana ni zamu yangu sasa ya kwenda kuokota kitu. Sema amen. Mpigie makofi Apostle Museveni au mkufunzi. Mambo aliyoyaongea ni makubwa sana. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba utaokotaje? Kiokote, utaokota vipi? Na ameeleza maana yake, maana ya kuokota. Sema amen. Kuna watu mtakwenda kukutana na miujiza ya tofauti tofauti katika jina la Yesu. Yaani kuna watu mnakwenda kukutana na vitu vikubwa, na kuna watu mtaanza kupokea simu za miujiza mbalimbali katika jina la Yesu. Sema fire tena. Katika neno hili, hata kama ulikuwa ni kipofu, ulikuwa utembei, ulikuwa huna mtoto, ulikuwa huna nyuma wala mbele, neno Kiokote linakwenda kubeba maisha yako yote. Hebu sikiliza. Hebu nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nitaanza mstari ule ule 16 huo huo. Hebu soma mstari wa 3. Anzia mstari wa 2.
Mathayo.
Kitabu Kutoka 16.
Na hao watu wakatoka nje na kuokota.
Wakatoka nje. Naomba niwaambie, usipopona ukiwa kwenye eneo hili, utapona hata ukiwa unatoka ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako. Hata ukiwa umelala, utafanyiwa operation ya tumbo lako. Piga makofi na vigelegele tena. Mambo haya mbona naona kama hayaendi? Hata watu hawa Mungu aliona awape kitu ambacho kitawafanya waelewe kuwa Mungu ni wa ajabu. Mungu akasema sitaachilia mvua, ile mvua ya mawe, hapana. Nitaachilia mvua. Yaani wingu litanyesha, litanyesha mikate. Na mikate kweli ikanyesha. Mvua ikapiga ya mikate. Watu walikuwa wananung'unika na manjaa yao. Wanakumbuka hadi manyama ya kwa waganga. Wanakumbuka hadi masufuria ya nyama. Wanakumbuka hadi masupu ya nyumbani kwao. Wale watu wakatoka nje. Waliposikia nyumba zao zinapiga juu, wakasikia ni mvua ya mikate. Walipotoka nje, wakaanza kuokota mikate. Wakaanza kuokota mikate. Wakaokota mikate. Kila mwenye yake akaokota. Na mimi leo ninasema lazima ukaokote mikate ya uponyaji. Kuna vitu unakwenda kuviokota vile ambavyo vitaponya nafsi yako. Sema amina kubwa tena. Watu wakatoka wakaanza kuokota. Naomba nikutabirie, nataka uende uanze kuokota miujiza dabo dabo ile ambayo unahitaji. Wewe mwenyewe utaokota. Kuna mvua inakwenda kunyesha miujiza yako. Kuna mvua ya uponyaji inaenda kunyesha. Kuna mvua ya watoto inaenda kunyesha. Kuna mvua ya kuinuliwa inakwenda kunyesha. Sema amina kubwa. Watu wakatoka nje kuanza kuokota ile mvua iliyonyesha na ile, yaani mvua inanyesha mikate inaanguka. Yaani ni mvua imebeba masilesi ya mikate. Sema amina kubwa, nisikie tena. Pale mahali ambapo Mapema kuwezekani, kwa Mungu inakwenda kuwezekana kwa dakika moja, kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uende uokote baraka yako, lazima uende uokote miujiza yako, lazima uende uokote nyota yako. Sema amina kubwa nisikie. Kuna watu mtakuwa ndani ya majumba yenu, mtapigiwa simu, "Halo Devi, uko wapi?" "Niko hapa." "Devi, njoo bwana, yale zile CV zako ulizotuma huku tayari umeitwa kazini, njoo haraka Devi, wahi uingie kazini mwanangu. Ay.